Mkurugenzi wote hao, bahati amekuja msaidizi mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya elimu. Kwa hivyo nimetaka nije hapa kwa niaba hao ambao niliwatanguliza kwa ajili ya kufungua haya mafunzo ambayo tumeandaa. Nafikiri lengo kila mmoja tayari ameshajijua ya mafunzo haya, kwa sababu ni juu ya swala zima la maradhi ya kuambukiza. Kama tunavyojua, jamii zetu zinakumbwa na matatizo mbalimbali yakiwemo hayo maradhi ya kuambukiza, na sisi sote tunatokea katika hayo maeneo husika. Ikiwa nafikiri tumo wajumbe mbalimbali humu ambao tunawakilisha hayo makundi husika. Sasa mafunzo haya yawe ni chachu ya kuweza kufikisha ujumbe huo katika jamii zetu zinazotuzunguka. Kama ni shehe, una nafasi yako kwa mujibu wa kuwasilisha. Kama ni sheha, una nafasi yako ya kuweza kuwakilisha. Kama ni walimu, hao ndio zaidi unaweza ukawakilisha, kwa sababu nyinyi ndio ambayo mnakutana na asilimia kubwa sana ya vijana au jamii ambayo ilikuwa huko. Nafikiri kama ni taaluma tukaitoa kwa wanafunzi, basi mara moja inaweza ikafika nyumbani, kwa sababu mwanafunzi akiambiwa jambo tu, basi lile ambalo aliambiwa anafika nyumbani, la mwanzo kabisa lazima amwambie mamake, hata kama hajagaiwa ule mkate wake wa mchana. Mama, kuna moja, mbili, tatu. Na maana pale taaluma ndiyo tayari imeshafika. Kwa hivyo huu ni mwendelezo ambao serikali imeangalia kwamba hii ni haja ya kuweza kuwapatia wenzetu taaluma na wao kuweza kuifikisha katika sheria zetu au katika maeneo yetu husika. Maeneo yetu yanakabiliwa na changamoto mbalimbali, zaidi ikiwemo usafi wa mazingira au uchafu kwa lugha iliyozoeleka leo. Sasa moja kwa moja, ili tuweze kuepukana na haya maradhi ya kuambukiza, lazima tuwe na usafi. Bila ya usafi, ina maana tunakaribisha hayo maradhi ya kuambukiza. Sasa sisi kama sisi, ni wajibu wetu au tuwe mabalozi wazuri pale tunaporudi tu tuweze kuifikisha taaluma hii ambayo tumepatiwa na wenzetu waweze kuifanyia kazi. Kama ni usafi, kila mmoja atambue kwamba usafi ndiyo kipaumbele cha mwanzo na zaidi katika serikali hii ya awamu ya 8. Kwa hivyo hilo ndo la msingi la kuweza kujitahidi. Bila hivyo tutaanza kuambukizana na maradhi na matatizo. Kuna maradhi ambayo yanaambukizana kwa urahisi kabisa. Kwa mfano, tuangalie kama vijana wetu wa shule, umempa pesa yake, lakini anakwenda pale anamuuzia yule mama anayeuza chakula hapo nje. Pesa ameikamata ile, na pesa ile ile baada ya kukamata anachukua chakula, anamchotea kachori, anampa mtoto yule. Sasa angalie pesa ile wapi imetokezea. Utaliona ni jambo dogo tu, lakini ni jambo kubwa. Katika maji tunayotumia tuangalie, je, yako salama hayo maji? Mbali ya kuwa maji hapatikaniwa katika masuala ya zawa, visima vya zawa, lakini je, hivyo visima vilivyochimbwa katika sheria zetu viko salama? Je, kisima kilichochimbwa chini ya nyumba na pale pale pana choo, je, yako salama? Kwa hiyo utakuta mambo mengi ambayo kama tutayaangalia kwa kina, ina maana hayo yanaweza kutufikishia matatizo mbalimbali. Na ili Waswahili wanasema bora ya kinga kuliko tiba. Uzuri tukinge. Ukikinga afadhali, lakini tukianza kusubiri tiba, ina maana pale itachukua athari kubwa. Na ikianza tiba, kuna hatari ya kuweza kuzungumza labda katika eneo fulani tuanze kuweka karantini, watu wasiende huku na kule, labda katika sasa matatizo mengi ambayo baada ya kuzuka yale maradhi yanatokezea. Kwa hivyo semina hii iwe ni chachu, tuanze kutokomeza maradhi ya kuambukiza hasa hasa katika sheria zetu. Vinginevyo tutaipa mzigo mkubwa serikali, na sasa hivi serikali tayari ina mwelekeo ambao wa kimaendeleo zaidi. Sasa ili ule mwelekeo wa kimaendeleo uendelee, lazima kuna baadhi ya mambo lazima tujinusuru nayo, yakiwemo hayo maradhi ya kuambukiza. Ila yakatokezea maradhi ya kuambukiza, ina maana sasa serikali ile mipango yake ya maendeleo iache kwanza, tushughulikie hao wagonjwa ambao wamepata na janga lile. Nafikiria jitahidini ili tuweze kufikisha huo ujumbe ambao tuliokabiliana nao. Na ambao kuna watu wa mahoteli wamo na sisi tunahusika, lazima tufanye masuala mazima ya usafi. Na ambao kuna watu wa vikundi mbalimbali vya kina mama, nyinyi tunahusika kwa njia moja au nyingine, tukae na vikundi vyetu tuhamasishane. Na mwisho kabisa tujitahidini na ule usafi wa kufanya katika sheria yetu. Kila mmoja kwa muda huu liguse suala zima la kufanya usafi katika maeneo yetu ya kuzunguka.
Tumeacha utamaduni siku hizi ule wa kufyagia zamani, tunafyagia mtoto wa kike na wa kiume, tunafyagia katika majumba yetu. Je, utamaduni huo leo upo? Utaamka ndani ya shehia zetu unakuta mapepa yamezongana ndani ya nyumba. Je, sisi wewe unapita, bi sheha anapita, sheha ana wajumbe wake, lakini hakuna anayeweza kumwambia mwenzake kwamba huu ni uchafu. Sasa lazima tufike pahali jama, hakuna kuoneana haya. Maradhi yakija hayachagui, uwe shehe uwe nani uwe nani, yakija yanatusomba sote. Nafikiri mfano mdogo tuangalie masuala mazima ya corona yalipokuja. Kila mmoja tulilazimika kuvaa barakoa, tulilazimika wale tu ambao wamevaa ninja, lakini sote tulilazimika tufanye nini? Tuvae barakoa. Kuna watu walikuwa hata haswali kipindi kile, lakini ilipokuja corona ikabidi alhamdulillah, sawa, walianza kufanya nini? Kuswali, kwa sababu yani kuna mambo mengi ambayo yakija, ina maana sote tunakuwa tunahusika na tatizo lile, halichagui. Nafikiri baada ya hayo nawashukuruni sana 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 kwa niaba ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi.